Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie. Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Ungechapa na vigelegele ningeelewa.
You should clap more and massively.
Chapa, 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 chapa.
If you have understood me, clap more.
Chapa makofi mengi na vigelegele kwa Yesu.
Clap massively and be cheerful to the Lord.
Andika kwa kifupi, tutainuka na kuziendea hatima zetu.
Amen.
In short, we are going to rise up and move
Amina.
Andika kwa kifupi, sina maneno mengi na mistari miwili tu inakutosha, alafu tunafunga ukurasa wetu.
towards our destiny.
Amina.
Andika tu, tutainuka
We are going to
Tutainuka
na
rise up
na
kuziendea
and to move forward
kuziendea hatima
hatima zetu.
towards our fate.
zetu.
Hatima yako ni nini?
Amen.
What's your fate?
Hatima yako ni ule ukuu
Amina.
Your fate is the
ambao Mungu amekusudia uwe nao.
Amina.
Kuna watu wamejipima mpaka miaka 30, 40,
there are people that have been measuring
Ndiyo.
hawajawahi kuona aina ya ukuu walio nao
themselves till at the age of 30,
Kabisa.
kwa sababu ya matokeo feki
but they haven't seen the glory that they have
Amen.
wanayompa maadui zake.
because of the fake results that their
Amina.
Leo Mungu atakupa matokeo halisi mwanzo wa mwaka huu.
enemies have been giving them. But today, God is going to give you real results today.
Leo leo.
Hawataki kupiga makofi sasa, nashindwa.
They don't want to clap. They are hindering me.
Luka sura ya 7 mstari wa 11 mpaka wa 17 tusome.
The book of Luke, chapter 11.
Ninasoma neno la Bwana kutoka kitabu cha Luka sura ya 7 kuanzia mstari wa 11.
The book of Luke, chapter 7, verse 11.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa.
Ehe.
Na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje.
Ehe.
Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane.
Eh.
Na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye.
Eh. Ehe.
Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie.
Eh. Ehe. Usilie.
Akakaribia akaligusa jeneza.
Ehe.
Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama.
Eh.
Akasema, kijana, nakuambia, inuka.
Ehe. Eh. Inuka.
Rise up.
Sio fufuka.
Hapana.
Sio fufuka.
Hapana.
Kijana maiti, na
Ndiyo.
The dead youth, I'm telling you, rise
kuambia inuka.
Inuka.
up.
Kama neno hili ni la kinabii kwenye maisha yako, ungeinuka kwenye kiti na kumpigia Yesu
If this is a prophetic word in your
Kabisa, kabisa,
makofi.
life, you would have stand up from your seat and praise the Lord.
kabisa.
Sehemu ya mwanadamu ya kuinukia ni ujanani,
The part of man of rising up is in his
Amina.
na hapo ndipo penye lango la baraka na mafanikio.
youth season. And that's where there is a door of
Hapo.
Watu wengi wamevuka ujana kabla hawajainuka.
blessings and success. Many people have crossed the youth without
Amina.
Mwanzo wa mwaka ndipo palipo na lango la mafanikio ya mwaka huo.
rising up. The beginning of the year is where the
Amina.
Kijana huyu katika lango la laini
Kijana.
alibebwa ndani ya jeneza.
Ndiyo.
was carried inside
Yesu akastopisha msafara.
a case, and Jesus stopped
Amina.
Ndani ya jeneza wanakaa marehemu.
them.
Kabisa.
Na wewe kama uko ndani ya mwili huu
And you, if you are
Ndiyo.
na hauna matokeo mazuri,
inside this body and you don't have good results,
Amina.
uko kwenye jeneza.
you are in a case.
Amen.
Leo tunakushusha kwenye jeneza.
Today we are removing you from the case.
Amina.
Jeneza linabeba maiti,
The case is
Amen.
lakini miili ya wanadamu
carrying the dead bodies,
Ndiyo.
ni hekalu la Mungu,
but the bodies
Amina.
man is the temple of
linabeba roho ya Mungu na
Amen.
God, is carrying the spirit of God, is carrying
inabeba vipaji vya Mungu ndani yake.
Amina.
the gifts of God.
Na roho wa Mungu si marehemu,
And the spirit of the
Hapana.
si maiti,
Lord is not dead,
Hapana.
ana uhai.
has a
Kabisa.
Amekuja kutupa uhai,
living, has come to bring us
Ndiyo.
amekuja kutusaidia.
the living, has come to
Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
help us. Say amen and be blessed more.
Amen.
Kijana nakwambia,
Ehe.
Youth, I'm telling you, rise
inuka.
Inuka.
up.
Mwaka huu ni mwaka wa vijana kuinuka.
This year is the year for the youth to rise up.
Amina.
Maisha ya watu wengi yanaharibikia ujanani.
The lives of many people have been destroyed
Amen.
Ujana ndio njia panda ya kuelekea uzeeni.
on the youth season.
Ndiyo.
Kutoka utotoni ulipozaliwa,
On the youth is the junction of going to being an elder.
Amen.
ujana, hapo
Amina.
The youth, that's the place whereby the
ndipo shetani anapoua maono.
Hapo.
devil kills.
Ujana maana yake nini?
Ndiyo.
What's the meaning of youth?
Nguvu.
It means strength.
Amina.
Vijana ndiyo nguvu kazi ya taifa.
Youth means the
Amen.
Sema amina.
strength of the nation.
Amina sana.
Say amen.
Na Yohana anasema,
And John says,
Ndiyo.
nimewaandikia ninyi vijana
I've written to you, the youth,
Vijana.
kwa sababu mnazo nguvu.
because you have strength.
Nguvu.
Umeandikiwa nini?
Nini?
What have you been writing?
Kile Mungu alikuandikia toka tumboni mwa mama yako,
What God has written to
Amina.
huu ndio wakati wa kukitimiza.
you since you have been in the womb of your mother. This is the
Leo.
Kuna watu wameandikiwa wawe watu wakuu.
time to succeed it. There are people
Kuna
Ndiyo.
that are written to become mighty people that should be
watu wameandikiwa wawe wafanyabiashara wakuu.
Amina.
good in business.
Kuna watu ndani ya mwaka huu
Ndiyo.
There are people that have been written in this year
wameandikiwa wawe na vyeo vikubwa.
to have higher
Kuna watu
Amen.
positions.
wameandikiwa kukutana na watu sahihi
There are people that are written
Ni kweli
ndani ya mwaka huu.
in this year to meet with right people within this year.
kabisa.
Unapokutana na yule uliyeandikiwa na Mungu,
When you meet that person that the
Amen.
nguvu zako
God has written for you, your energy and
Ndiyo.
zitalipua maisha na utashangaa.
your strength is going to prosper and you'll be amazed.
Amina.
Kijana unapokutana na binti
Youth, when you
Kijana.
wa kiume, unapokutana na binti
meet
Ndiyo.
au kijana wa kike unapokutana na kijana wa kiume,
Ehe.
with a male or female,
Ndiyo.
sema amen.
Amen.
say amen.
Kama unazo nguvu
Ndiyo.
If you have the strength,
na huyu ndiye uliyeandikiwa,
and that's the person you have been written
Amina.
utaona maisha yanabadilika wakati huo huo.
for, you will see that your life is changing.
Kabisa kabisa.
Ni kama vile moto
Ndiyo.
It's like fire.
umerushwa kwenye petroli,
Like fire being thrown to a petrol.
Amen.
kutalipuka. Kwa sababu ujana tafsiri yake ni nguvu,
Ndiyo.
The meaning of youth is strength, it's
ujana tafsiri yake ni maono,
Amina.
vision.
vision.
Ndiyo.
Siku za mwisho
Ehe.
The last days,
nitamimina roho yangu juu yenu.
Siku za mwisho.
Wazee wataona, wataota ndoto,
elders will dream,
Ndiyo.
mabinti watatabiri,
Ehe.
women will
vijana
Hey.
prophesy, and youth will see
wataona maono.
Maono.
visions.
Kwa hiyo maono yako ujanani.
So visions are in your youth period.
Amina.
Maono ni nini?
What are your visions?
Maono ni picha kubwa ya maisha yako
A vision is a great picture of your life
Amen.
ambavyo unavyoona.
Amen.
that you are seeing.
Unajiona nani baadaye?
Nani?
What do you see yourself later?
Ifikapo mwaka 2025
When it
Ndiyo.
utakuwa nani?
reaches in the year 2025, who will you be?
Nani?
Utakuwa maskini, utakuwa tajiri.
Will you be poor? Will you be
Ehe.
Sio utakuwa nani kwa maana ya jina.
rich? Not who you be in the sense
Hapana.
Tunakujua wewe ni Alfonsi Matayo Masawe wa Marangu,
of a name. We know you are Alphonse Matayo of Marangu.
Hivyo hivyo.
lakini
But
Ndiyo.
kwenye ulimwengu huu mwaka huu
in this world,
Amen.
utakuwa nani?
this year, who will
Nani?
Leo Yesu amenituma
you be?
Leo
Today God has sent me.
vile vizuizi vyote
All the hindrance
vyote
vilivyopangwa kwenye mwaka huu,
that are intended in this
ndio,
vizingiti vyote
year, all the hindrances
vyote
vilivyopangwa kwenye mwaka huu
that are intended in this
vyote,
vikuzuie
year to hinder you,
hey,
usiwe yule Mungu amekusudia mwaka huu,
to be who God is intended for you to be,
ehe,
usiwe yule ambaye ameandikiwa kwenye ujana wake mwaka huu vinang'oka leo.
to Be who God has written you to be in this year are going to be removed
Leo, leo,
Utakupisha upenye katika jina la Yesu.
today. You are going to get away. You're going to get a penetration today.
Tayari.
Wafalme wa Pili sura ya pili na mstari wake wa kwanza tusome.
Kings 2, chapter 2,
Ninasoma kwa jina la Yesu. Wafalme wa Pili sura ya 2 na mstari wa kwanza. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
verse 1.
Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma
Tafadhali kaa hapa,
Please stay here.
niende mpaka Betheli.
Mungu amenituma niende Betheli.
Because God has sent me to go to Bethel.
Elisha akasema,
Elisha akamjibu,
Elisha replied,
kama Bwana aishivyo
kama Bwana aishivyo
na roho yako iishivyo,
as the Lord lives,
na kama roho yako iishivyo,
sitakuacha.
I will not
sitakuacha.
Kuacha.
leave you.
Kama Bwana aishivyo na
As the Lord is living,
Ndiyo.
kama roho yako iishivyo,
as your soul is living,
Ehe.
sitakuacha.
I won't leave you.
Amina.
I won't abandon you.
Unapokutana na mtu sahihi
Ndiyo.
Once you meet the right people that has
aliyebeba hatima yako, usimwache.
Amen.
carried your destiny, don't leave that person.
Kabisa.
Kijana Elisha
Ndiyo.
The youth,
anagundua mafuta yaliyo juu ya Eliya, akasema huyu sio wa kuachana naye.
Kabisa kabisa.
he said, this is not a person to abandon.
Akasema huyu sio wa kushindana naye.
This is not a person to compete with.
Ndiyo.
Eliya, Mungu anamwambia muda wako wa kuondoka duniani, wa kurudi mbinguni
Amen.
God told
Ndiyo.
umefika.
Elijah, your time to return to heaven has
Ehe.
Ndani ya moyo wake akaona kijana huyu atahuzunika.
arrived.
Amina.
Akasema Mungu amenituma mahali, kwa hiyo wewe baki Betheli.
He said, the Lord has sent me
Amen.
Elisha akamwambia sidanganyiki.
somewhere, so you remain at Bethel.
Kabisa.
Elisha said, I'm not going to be lied upon.
Huyo Mungu uliyenifundisha anayesema na wewe, hata mimi kashaniambia kwamba leo ndio siku yako ya kuchomoka.
That God that has spoke to you, he has already spoke to me that today is my day to prosper.
Leo hii hapa.
Kama roho yako iishivyo na kama Bwana aishivyo,
As your soul lives, as how the Lord lives,
Yeye
sikuachi mpaka kieleweke.
I'm not going to abandon you until it happens.
sikuachi.
Baraka ni kung'ang'ania.
Amina.
Blessings are striving.
Uponyaji ni kung'ang'ania.
Amina.
Offering is striving.
Unapomgundua
Ndiyo.
Once you know the one that
aliyebeba hatima yako.
Amina.
has your fate and destiny,
Mwanamke mmoja alitokwa na damu kwa miaka mingi
Ndiyo.
a woman was bleeding for
Amen.
12.
long.
Alipogundua nimekutana na watu wote hawajanisaidia,
After she knew that
Ndiyo.
lakini watu wanaokutana na Yesu huwa
Ehe.
has met
hawatoki hivi hivi, kuna kitu lazima kitokee.
the people that are meeting God, they don't.
Kabisa.
Akapasua mawimbi ya watu, akasema nikigusa tu
Pasuka.
And she said, once I
Pindo.
upindo wa vazi lake,
touched
Ndiyo.
part of his clothes, and my life will
maisha yangu nimetoka.
Amina.
change.
Ungepiga makofi na vigelegele kwa Yesu.
Clap massively, clap massively for the Lord.
Mwaka huu
This year,
Ndiyo.
Mungu akukutanisha na watu wenye mlipuko
God should connect you to the right people.
Amina.
watakaoyalipua maisha yako.
I want you to have
Amina.
Nasema watakaoyalipua maisha yako.
prosper, that they will prosper your life.
Amen.
Huu mlipuko ni kama bomu.
This prosperity is like a bomb.
Amen.
Bomu ni kipande kidogo, kifaa kidogo,
Amina.
A bomb is a very small particle.
lakini linapotegwa kufuatana
Ndiyo.
But when it's twisted,
na muundo wake linaweza kulipuka na kuleta maafa
Ehe.
it is able to bring out
makubwa sana.
Kabisa.
massive destructions.
Na wewe
And you,
Amen.
waliokufunga na kukutega umaskini na ufukara
the one that is hindering you with
Ndiyo.
wamejiingiza kwenye kifo chao wenyewe,
poverty, they have entered in their
Amina.
kwa sababu leo Mungu atakulipua,
own death. Because today, God is going to
Leo.
na akikulipua wewe utakuwa na fahari kubwa,
prosper you. And the one is
Leo.
lakini wote
going to be prosper you. But all
Ndio.
waliokuwa wamekutega ndio habari yao imekwisha.
that have been hindering you, they are going to be destroyed.
Ah, yes.
Ruka juu, sema nitalipuka washangae.
Jump up and say, I'm going to prosper in my life.
Nitalipuka washangae.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie. Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Kwa jina naitwa Yusuf Ibrahim. Ni mzaliwa mkoa wa Kigoma.
Ndio.
I'm from Kigoma.
Nakumbuka na mshukuru Mungu kwa ajali nilipata mwaka 2020 mkoani Mwanza.
I'm thanking God.
Ulipata ajali ya nini?
Ya gari, tumekaa Bugando pale miezi 20.
I got an accident in 2020 in Mwanza.
Hospitali miezi 20, miaka miwili.
Miaka miwili.
I was
Ehe.
Siku moja nimejipumzisha pale nje, akapita dada mmoja hivi anaitwa Maria.
admitted at the hospital for 2 years.
Yule dada akanambia, "Mbona unaumwa?"
A certain lady called Maria
Akasema na muda mrefu niko hapa. Shida nini? Nikamwelezea.
passed beside me at the hospital.
Ajali ilikuwa ya gari.
Ajali ya gari, tulikuwa kuna gari linatukuza, tunatoka Musoma tunaelekea Kigoma.
It was
Ulivunjika.
Tulivunjika, chuma kinitoboa tumboni na kuna mfupa fulani ulivunjika mguuni.
a car accident.
Ehe.
Wakaniambia nitimize pesa ufanye operation na ukate mguu wa kulia.
I got a fractures on my legs.
Wakati mguu.
On
Ndio.
Ehe.
my right leg, I got a fracture.
Yule dada akanambia, nitachokuambia upo tayari kukiamini?
That lady Maria told me,
Nikasema kipi? Naomba kwanza uamini kile ambacho nitachokuambia.
you should
Ehe.
Mimi na wiki nimetoka Dar es Salaam.
believe on what I'm going to tell you.
Akaniambia kanisa anaposali jina la kanisa hili ile ambayo nimefika toka Ijumaa hapa Ngomeni.
Ngomeni.
She told me that
Ehe.
Akaniambia nipo tayari nikusaidie huduma. Nikasema huduma ipi?
she's praying here and she's ready to help me with anointing oil and water.
Nikupatie maji na mafuta. Utapoamini utapona, kama ukuamini hauwezi ukapona.
Once I believe, I'll be healed.
Upo tayari? Nikasema ndio, nipo tayari.
I said I was ready.
Saa 10 akaniambia saa 10 nitarudi, na kweli saa 10 akawa mkweli akarudi.
She came back around the evening
Akanielekeza namna kumatumizi yale mafuta na maji.
and gave me the instructions on how to use them.
Nilivyatumia tu, baada ya wiki moja nikapona na nikaruhusiwa kurudi nyumbani.
After using them, after 1 week,
Ukapona kabisa
Na
I was healed.
bila operation.
You were healed without an operation.
sikufanya operation tena.
Umelazwa Bugando miaka mingapi?
You were admitted at
Miaka miwili.
Miezi 20 sawa na mwaka mmoja na miezi 8.
Bugando
Na ni kama miaka miwili.
for 1 year
Ndio.
Amina baba.
Umelala tu hospitali.
and 8 months.
Nimelala hapa hospitalini, nimekaa na mipira,
You have been in the hospital only.
Unasubiri kukatwa mguu.
nimesubiri kukatwa mguu na
You are just waiting for them to.
Mafuta tu na maji wiki moja.
mafuta wiki moja na
It's only anointing oil and water for
Umesimama unatembea kabisa.
mpaka leo.
1 week. You are healed.
Wewe unangoja nini kwenye kiti chako?
You should stand up and praise the Lord.
Ungeruka juu na kumpigia Yesu makofi makubwa.
Jump up and praise the Lord.
Baraka za Yesu Kristo wa Ngomeni.
The blessings of the God at Ngomeni.
Kwa jina naitwa Aminaeli Shangari. Nina shuhuda kuu mbili.
Ya kwanza
I have two great testimonies.
Nilikuwa nasumbuliwa na baridi ya yabisi zaidi ya miaka 2. Lakini kitu cha ajabu ilikuwa ikifika saa 6 usiku ndio miguu inaanza kukamaa na mikono mpaka saa 9 alfajiri ndio hiyo hali inatoweka.
When it reaches in the midnight, is when my legs and hands are in pain and stiffness till early morning is when that situation disappears.
Lakini baada ya kufika kwenye madhabahu hii ya ngome ya Yesu Kristo,
But after reaching at this altar,
ndio
hiyo hali imetoweka.
that situation has disappeared.
umepona.
I am totally healed.
Tumpigie Yesu makofi kanisa.
Let's clap for Jesus Christ, church.
Ushuhuda wa pili,
Yes.
My second testimony.
nilikuwa nasumbuliwa na uvimbe kwenye kizazi zaidi ya miaka 6.
I was having a tumor.
Ndio.
Nimetembea kwenye kila hospitali mnazozijua ndani ya jiji hili. Nimepiga ultrasound lakini bado hakuna manufaa.
I was suffering from an injury.
Ndio.
Lakini baada ya kuja kwenye madhabahu hii
I've been going to different hospitals
Ehe.
na kutumia vifaa vya kiroho
searching for help because I was having a tumor in my womb,
Ndio.
na maombi ya Kuhani Musa Richard Mwacha,
but without help. But after reaching at this place, through prayers of our
Eh.
namshukuru Mungu, uvimbe umetoweka.
priests and the anointing oil and water that I've been using from this place, the tumor has disappeared from my womb in Jesus Christ.
Uvimbe umetoweka. Piga makofi mazito. Amen. Naamuru na kila tatizo kwenye maisha yako litoweke leo katika jina la Yesu.
Amina.
Thank Jesus Christ, the blessings of the Christ at Ngomeni.
Baraka za Yesu Kristo Ngomeni. Kwa jina naitwa Gracia Eligius Ngogo. Mimi nilisumbuka sana baada ya kuzaa mtoto wangu wa kwanza, nikakaa miaka 6 bila kubeba tena ujauzito.
After bearing my first child, I lived 6 years without
Miaka 6 kwenye ndoa
Ndiyo.
getting pregnant
bila kupata ujauzito.
in my marriage.
Ndiyo.
Ehe.
Lakini nikaanza kuja Mwenge mwaka juzi mwezi wa 4, nikaendelea kuja mpaka hapa kanisa lilivyohamia hapa.
But since last year, on April, I've been attending here.
Ilikuwa ni kuvuka kisima ile Pasaka.
Ehe.
Mimi nikaja nikavuka kisima nikaondoka. Lakini nikawa sipati majibu.
I crossed.
Mama mkwe anaongea mpaka anapiga simu nyumbani kwa mama, nikawa nalia sana. Nikamwambia Yesu, ndio.
Anawapigia wazazi wako kwamba huwezi kuzaa tena.
Ndio, anauliza kwani mtoto alikuwa mmoja tu.
My husband was calling my parents and
Ehe.
Nikamwambia Yesu wa kuhani Musa, nimekuwa jiwe kula pembeni, naomba unitetee.
claiming that I cannot get pregnant anymore. I was crying and
Ehe.
Wakati nimekata tamaa, nataka nitafute nauli nitoroke, ndio nikabeba ujauzito.
praying for Lord to show his mercy in my life.
Ulikuwa unapanga kumtoroka mme wako?
Ndiyo, mama mkwe analisema, lakini naona mwanaume anifukuza, anasema nisikilize mimi ninayekulisha.
I was planning to escape my husband.
Nisikilize mimi naye kulisha. Huyo ndo mwanaume sasa we.
Yes.
Hamna cha mama mkwe wala nini, nisikilize mimi naye kulisha.
Amen.
Ehe.
Namshukuru Mungu amenitetea wakati mjamzito. Miezi 3 ya mwanzoni nilikuwa sili kitu chochote, nikutapika tu.
I thank God that I was able to get pregnant.
Nikapiga simu madhabahuni, kwani mmoja akaniambia nitumie maji ya mfuniko mwekundu. Nikawa nimeshaenda hospitali wakaniongezea maji, nikaendelea kutumia yale maji ya mfuniko mwekundu.
I was using the anointed water at this place because during that period I was unable to eat or feed well.
Baada ya hapo nikaanza kula hata kiasi cha shilingi 100 na kula hata maji kidogo yanakaa tumboni. Mwanzoni nilikuwa hata hiki kiasi cha shilingi 100 simalizi, hata hii juisi ya 500 nikinywa dakika 2 tu yote natapika.
I wasn't able to eat or drink anything else.
Lakini namshukuru Mungu amenitetea.
I was vomiting vigorously.
Tarehe 9 mwezi wa 12 nimejifungua mtoto wa kike.
But I thank God
Wa kike kabisa.
Ndiyo.
that he has helped me and gave me a daughter.
Kwa hiyo litoto ndo hili hapa kabisa la limenenepa namna hii.
I thank God he has given me a child.
Aisee, mzuri.
Amina baba.
The child is beautiful.
Jamani, msiposhangilia mna wivu.
You should cheer up for the God's work.
Amen.
The child is beautiful.
Hao ndio uzao wa Ngomeni ya mahali ambapo hakuna kinachoshindikana kwa Yesu Kristo.
At this place, there is nothing that is impossible.
Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
In Jesus' name, say amen and
Amina.
Yesu amekusaidia sasa, una mtoto baada ya miaka 6.
be blessed more.
Ndiyo.
God has helped you. You are able to get a child after staying 6 years without a
Mpaka ulitaka kukimbia.
Ndiyo.
child in your marriage until you wanted to escape and run from your
Usikimbie mama, mambo mazuri yanakuja.
Amina.
family.
Na nikuambie dawa.
Don't run. Good things are coming towards you.
Amina.
Dawa usichelewe. Hii huyu kabla haja. Jamani, miaka 6 ni nyingi
The medicine here, you should not.
Sana baba.
Ehe.
Kwa jina naitwa Angelina Adriani, natokea mkoani Korogwe. Nimekuja kuanzia mwaka jana mwezi wa 9.
She has been here since
Ulikuja hapa nini kinakusumbua na nini Yesu amefanya?
Kilichokuwa kinanisumbua hapa, nimemleta mwanangu ambaye anaitwa Neema, alikuwa hatembei.
last year in September.
Sana. Pole kwa kuugua kwa muda mrefu, lakini hongera pia kwa kupokea uponyaji.
Amina.
Unakumbuka tatizo lako lilianzaje kwa siku ya kwanza kabisa?
Mi ilianza tu kusikia maumivu tu kidogo kidogo kwenye viungo, unasikia maumivu kama vile ambavyo umejigonga kwenye ukuta, lakini sijajigonga. Kwa hiyo ndio ikawa inaenda hivyo, inaenda inaenda hivyo, unalala ukiamka unasikia maumivu yanaongezeka yanaongezeka, mwisho wake maumivu yakawa makali zaidi. Ndio nikaenda hospitali, wakanipima, wakaniambia kwamba ute kwenye mifupa hakuna, alafu magoti yakawa yanaacha njia, yanasogea. Ndio ikawa hivyo, nikaenda hospitali nyingine, wananipa rufaa, nikaenda nyingine mpaka wakanipa hatimaye nije Muhimbili. Ili kwa ajili ya kujazwa ute. Lakini nilipokuja hapa Muhimbili sasa, kutokana na gharama na nini, ndio nikasikia habari ya ngome ya Yesu. Kwa hiyo habari za kwenda tena hospitali nikaachana nazo. Nikaanza kwenda kanisani. Ndio nikaenda kanisani, Basi nikaa kwa sababu nikajua kwani anaingia kwenye ibada, nikaanza kwenda kwenye ibada kwa sababu nitakutana naye tu. Kwa hiyo kila ibada nikienda nikirudi kwangu muujiza. Ibada nyingine tena nikienda nikirudi kwangu muujiza, ndio ikawa hivyo. Kwa hiyo siku hata siku kila nikiingia ibada nikitoka napokea, napokea, napokea mpaka hatimaye nikaona matendo makuu.
Hospitali changamoto, akawa anasema uteute wa mwilini hana. Yeye ndio hicho kikaanza, ndio hivyo kuhangaika. Tukasema basi ngoja tukimbilie kwa Yesu, yeye atarudisha uteute wote katika mifupa yake. Na ndio tukaupata uhakika mifupa yake imerudi vizuri, na sasa hivi Neema ni mzima anatembea.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu hapa yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.